Hujambo mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio. Kwanza mtazamaji, nikutakie heri ya mwaka mpya wa mwaka 2020. Ama kwa hakika sote tumeiona 2020 tukiwa wazima wa afya. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana mtazamaji. Lakini Reli na Matukio bado ipo na wewe tangu 2019, sasa ni 2020. Mtazamaji, unashuhudia nipo eneo la stesheni. Hapa ndipo ambapo safari ya kihistoria ya kufunga mwaka inafanyika, kwa maana ya kufunga mwaka 2019. Msanii Diamond Platnumz akiwa na jopo la wasanii wa kutosha wanaelekea Kigoma kwenye safari ya Twenzetu Kigoma. Lakini lengo letu TRC mtazamaji ni kukuonesha namna ambavyo shirika la reli limekuwa likitoa huduma nzuri ya usafiri kwa wananchi ambao wanaelekea mkoa wa Kigoma. Lakini pia kukuonesha namna ambavyo fursa zimepatikana kutokana na uwepo wa reli, lakini pia hata wasanii wanatumia reli hii. Sasa mtazamaji, niseme katika safari hii ya kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigoma utakuwa nami Beni Mwanantala. Tutajua mengi huko na mkoa wa Kigoma tutakwenda kuona. Nikwambie tu kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea, karibu uungane nami kwenye safari hii. Sasa twende zetu Kigoma.
Asubuhi na mapema Disemba 28 katika station ya Kamata jijini Dar es Salaam, mamia ya wasanii na watu mashuhuri wakiongozwa na mwanamuziki Diamond Platnumz wakaanza kuwasili katika station hiyo kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea Kigoma mwisho wa reli kwa kutumia treni yetu ya Deluxe. Lakini Reli na Matukio ikiwa katika eneo hili la stesheni ikapata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa kuhusu kitendo cha mwanamuziki huyo kuamua kusafiri na treni ya Deluxe kwenda Kigoma. Je, kinatoa picha gani kwa shirika?
Mimi kwa mawazo yangu nafikiri ni kwa uzalendo wake kama msanii Mtanzania ambaye ameanzia hapa Tanzania, watu wamemuunga mkono. Hili ni shirika lao la reli, ni Mtanzania, kwa hiyo ni shirika la Watanzania. Kwa hiyo naamini kwamba ni katika moto huo huo kwamba anaiunga serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini vile vile kuonyesha vijana wengine kwamba usafiri kama huu sio usafiri tu wa watu fulani fulani. Watu katika nchi za wenzetu usafiri wa reli ni usafiri ambao unaaminika, ni usafiri ambao uko safe, lakini vile vile watu wengi wanapendelea kusafiri kwa usafiri wa reli. Kwa hiyo sisi tumshukuru sana Diamond na timu yake yote kwa kutumia usafiri wa reli, lakini vile kuonyesha Watanzania kwamba shirika letu pamoja na kupitia katika mabadiliko mbalimbali kuna vitu ambavyo Watanzania wanaweza kaona kwamba kuna mabadiliko yanatokea na wanaweza kukubali wakatumia usafiri huu badala ya kupanda ndege au badala ya kupanda mabasi au badala ya kupanda magari, kwa sababu na magari mazuri pengine. Kwa hiyo sisi tuwashukuru sana timu ya Diamond na vijana wote ambao wameambatana nao kwenda kusherehekea mwaka mpya Kigoma.
Kukubalika kwa shirika la reli kunatokana na historia iliyojijengea tangu miaka ya nyuma, na mpango uliopo ni kulifanya shirika hili kuwa kiungo kikubwa cha uchumi wa viwanda kupitia usafiri wa njia ya reli. Maneno haya yanazungumzwa kwa kina na mkurugenzi mkuu wa TRC.
Kufanya hii kazi kwa niaba ya Watanzania milioni 55. Kwa hiyo waendelee kuliamini shirika lao kwamba tunafanya vitu vya kuboresha kwa ajili ya kuliona shirika lao likiwahudumia zaidi, na wale ambao wana umri kidogo wanajua shirika hili lilivyokuwa na nguvu ndani ya taifa, yani impact yake kwa taifa. Kwa ndio tunakotaka kwenda huko, kwamba tunataka shirika hili liwe ndio kiungo cha Tanzania yenye viwanda na lenyewe, kwa sababu ni lazima tuwe na usafiri ambao unategemewa kwa ajili ya kusafirisha bidhaa zetu. Lakini vile wananchi malengo yetu tungependa sana tuwe na treni kila siku ya kwenda Moshi, tuwe na treni kila siku ya kwenda Mwanza, Kigoma, zinatoka hapa.
Mtazamaji, moja kati ya kitu cha kuvutia kwenye safari hii ni uwepo wa klabu au kwa lugha nyepesi disco linalotembea. Sasa Reli na Matukio Ilifanikiwa kuzungumza na mwanamuziki huyu nguli kwa kina kabisa kuhusu kitendo chake cha kusafiri na treni hii ya Deluxe kwenda Kigoma. Mazungumzo haya yalifanyika wakati akikagua kazi ya utengenezaji wa klabu hiyo ndani ya treni yetu ya Deluxe.
Bana, mambo vipi mzee?
Niko vizuri bro, niko vizuri.
Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Diamond, nini kimekusukuma kwanza kusema kwamba hapana, mimi lazima nisafiri na treni? Tena umeacha ndege, umeacha magari ya kifahari, lakini ukasema hapana, treni ya Watanzania lazima nipande na Watanzania.
Kwa sababu mimi ni Mtanzania na mimi asili yangu mtoto wa Kigoma, na ukizungumzia Kigoma sisi treni ndo yani baba na mama yetu. So nitakuwa ni aibu sana tunaenda nyumbani na ndege baada ya kutumia treni. Licha hivyo pia kile niko nataka Watanzania wenzangu, ma celebrities, ma star, kwa sababu naondoka na mastar tofauti tofauti. Unajua tofauti ukienda na ndege na ukienda na treni, ukienda na treni unaiona nchi vizuri sana. So nataka waone uzuri wa nchi, utalii wetu wauone, waone mikoa tofauti tofauti, waangalie raha ya kupanda treni. Kuna wengine ukisikia wanapanda treni wanadhani, sijui wanadhani ni nini. Kwa nataka watu waone hiyo raha, niwafikishe mpaka nyumbani Kigoma. Yeah.
Burudani zitakazokuwemo humu.
Burudani zitakazokuwepo, kutoka kuna burudani mbalimbali kwa sababu kama unavyojua lengo ni sisi ni wanamuziki na wana entertainment, nataka watu wafike kwa kufurahi, wasione tena kama labda wamekuja kimateso. Tuko kuna burudani mbalimbali, so watu pia waendelee kufuatilia, kutazama channel hii hapa, waone ni nini kitakuwepo, lakini kuna surprise nyingi sana na mambo ambayo hawajawahi kufanyika.
Ndipo mamia ya abiria hawa wakaanza kuingia ndani ya treni kujiandaa na safari hii ya kwenda Kigoma. Treni yetu ikiwa na jumla ya abiria zaidi ya 800, wote kwa pamoja wakaonesha kufurahia usafiri huu ambao kwa kweli umeonekana kupendwa na watu wengi sana. Wakiwa njiani, wasanii hawa na abiria wengine pia wakawa wanashuhudia kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya ujenzi wa reli mpya ya SGR. Treni yetu ikaendelea na safari huku watu wakiburudika na nyimbo nzuri kutoka kwa DJ.
Mtazamaji, safari yetu wakati inaendelea umbali wa kilomita 279, msanii Diamond Platnumz akiwa na wenzake wanahabari na wadau mbalimbali wamefika hapa katika handaki hili namba 2, sehemu ya kutokea wanapaita exit portal, na kuweza kushuhudia kazi kubwa ambayo inafanyika. Na kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, kwa kweli amepata picha pamoja hapo akiwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, na amepata maelezo ya kina kuhusiana na ujenzi ulipofikia, kama ambavyo unamuona Diamond Platnumz akiwa hapo na wasanii wenzake, mkurugenzi na wadau wengine mbalimbali. Lakini kazi kubwa mtazamaji mpaka sasa imefanyika, na inaelezwa kwamba sasa hivi kinachofanyika hivi sasa ni kwamba wanamwaga zege, wanamwaga zege pembeni ya zile kuta ama kingo za handaki hili ili liweze kuwa imara, na mara baada ya hapo basi utengenezaji wa tuta utafuata, na kisha mara baada ya hapo utandikaji wa reli kwa maana ya mataruma, kisha reli na treni itaweza kupita ndani ya mlima huu wenye urefu wa mita 690 kutoka usawa wa bahari. Ama kwa hakika kazi inafanyika mtazamaji. Sasa hebu tumsikilize mhandisi ambaye anazungumzia kuhusiana na handaki hili, hadi sasa kazi imefikiaje? Tumsikilize.
Hili handaki. Kwa hivi sasa kazi inayoendelea humo ndani ni kazi ya uwekaji wa concrete ama zege kwa chini ambayo tunaita blinding concrete, ambapo itafuatiwa na kazi kubwa ya kufanya zege la mwisho ambayo tunaita final line. Mwamba uko aina mbili tu, mwamba daraja la tatu ambao ni wastani na mwamba daraja la nne ambao ni dhaifu kiasi. Kwa hiyo kwenye ambapo mwamba ni dhaifu ilitulazimu kuweka vyuma, nondo na pia kuchapia hiyo aina maalum ya zege ambao tunaita shotcrete. Hiyo sio concrete, hiyo tunaita shotcrete.
Na tunapokutana na mwamba daraja la tatu ambao ni mzuri kiasi, huwa hatutumii vyuma kwa sababu mwamba ni mzuri, hivyo tunatumia tu shortcut kiasi na tunaendelea. Na pia huwa tunafuatilia andaki letu kuangalia kama kuna tatizo lolote linatokea. Muda wote wa ujenzi wa andaki tunafuatilia vipimo vya geotechnical investigation vinaonyesha kwamba andaki halina shida, lipo safe na hatukupata ajali yoyote wakati tunachimba andaki, ambao kikweli ni mafanikio makubwa sana.
Ukiangalia stretch ya kilomita 120 tumepita kwenye mto. Hii tutangia tumeingia Kilosa kule, tutaenda kama kilomita 120 ni mto. Reli yetu hii tunapata shida sana. Sasa hivi tu tuna bahati mvua zijaitika kule Manyara, Iringa, tungekuta hapa kuna mafuriko. Nafikiri kuna maji mnaona. Kwa hiyo tunapita hapa chini ya milima au tunapita kutakuwa na daraja viaduct hapa ambazo zitaingia kwenye mlima unaofuatia. Kwa hiyo hatutapita pembeni ya mto. Zamani walifanya hivyo kwa sababu kutokana na technology, walikuwa wana technology ya kuweza kubomoa. Kwa sababu hii reli imejengwa miaka 120 iliyopita. Kwa hiyo hakuwa na technology ya kuweza kupita kwenye milima. Sasa hivi we have that technology ya kutoboa na kupita chini ya mlima. Kwa maana yake ni kwamba hii treni haitakuwa na matatizo yoyote ya kusema mafuriko yamekuja hatuwezi kwenda. Itakuwa ni all weather. Unaona? Kwa hiyo ndio mantiki hasa kwa nini tunapita juu ya milima badala ya kufuata nini? Kontua. Zamani walifuata kontua za mito kwa sababu teknolojia haikuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba ni jambo zuri mkaliona hili kwa Watanzania. Serikali inawekeza pesa nyingi sana. Na sisi kama wasimamizi kwa niaba ya serikali, kazi yetu ni kuonyesha wananchi pesa hiyo ya walipa kodi inaenda wapi. By the way, mpaka sasa hivi hatuna pesa ya mtu yoyote. Ni pesa ya walipa kodi wa Tanzania ndio inayojenga hapa.
Mtazamaji, mamia ya watu wamekuwa wakijitokeza kwenye stesheni zetu mbalimbali wakishuhudia treni yetu ya Deluxe iliyombeba mwanamuziki Diamond Platnumz.
Mtazamaji, tupo kwenye station ya Nguruka na Diamond Platnumz kama ambavyo unashuhudia anachomoza na mashabiki wanamshangilia kwa wingi kweli kweli. Anapokelewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, anamwambia Diamond, wasalimie mashabiki wako kwanza, namna ambavyo wameonesha shavu la kutosha kwako, wanavyokupenda. Mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, tupo katika station ya Nguruka. Unachokishuhudia hapa ni mamia ya wananchi wa Nguruka wamesema hapana, treni ya Deluxe haiwezi kupita na Diamond hivi hivi na wasanii wenzake, tukaacha akapita kimya kimya. Lazima tujitokeze tuweze kumshuhudia Diamond Platnumz. Bakari, niambie, umejisikiaje kumuona Diamond leo live?
Nimejisikia furaha kwa sababu ni mwisho wa mwaka ambapo tulikuwa sisi wengine hatujawahi kumuona, kwa leo tunamuona live ndugu yetu Diamond. Najisikia furaha sana.
Je, bila treni Diamond angepita njia hii?
Hapana, asingepita njia hii bila treni.
Na je, unajisikiaje kwa ujumla kuona treni imemleta Diamond?
Nimejisikia vizuri kwa sababu nimemwona live bila kuhadisiwa na mtu.
Nini kimewashawishi kujitokeza kwa wingi kiasi hiki?
Kumuona live. Kumuona live, lakini pia kujua mambo yake. Ndio.
Ameletwa na treni. Unazungumzia vipi treni yetu ya Deluxe?
Hii treni ya Deluxe kwa kweli kwa leo wengi walikuwa hawaja, kwanza kuna wengine wakaa vijijini zaidi walikuwa hawajaiona, leo ndio wameiona kabisa, na pamoja na kuja kumuona Diamond.
Asante sana.
Ndio.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, bado kama stesheni 4 mpaka 5 kufika Kigoma mjini. Hapa tuko Nguruka, tunaelekea Kigoma mjini, kuna mapokezi pia. Mimi nina mengi kukwambia. Naitwa Beni Mwanantala. Hii ni Reli na Matukio. Pigeni kelele!
Tukiwa ndani ya treni yetu ya Deluxe, safari ikiendelea, Reli na Matukio ikafanikiwa kuzungumza na baadhi ya wasanii akiwemo Irene Uwoya ambaye anasema hii ni mara yake ya kwanza kupanda treni na hakutegemea kama angeweza kufurahia kiasi hiki.
Kuna kipindi fulani nitamani nipande, nikaambiwa sijui hazifanyi kazi hivyo. Kwa hiyo nilivyosikia zimeanza kufanya kazi, I was like, oh my God, natamani kupanda train. Kwa hiyo kuna kipindi tuliletwa na Mheshimiwa Makonda tukapanda kidogo, lakini I was like, ah, mbona safari kamekuwa kafupi, natamani niende yani nifike sehemu lakini kwa kutumia train. Kwa hiyo nimetimiza ndoto yangu and I'm so happy kwa sababu sikutegemea kama kwenye train kuna vitu vingi vizuri.
Najisikia vizuri kwa sababu kwanza ni kitu ambacho sijawahi kupanda na sikuwa na imagine itakuwaje. So nilivyoona hivi kumbe ni raha, kwa hiyo najisikia vizuri sana.
Kitu gani kimekuvutia kwenye treni?
The way safari inavyoenda, yani kwanza hamui kwenye purukushani, mmerelax, sehemu ni nzuri, safi, inavutia. So unakuwa kama uko nyumbani lakini uko safari. Yeah.
Mtazamaji, katika hatua nyingine, Reli na Matukio imezungumza na wasanii ambao wametokea kwenye mikoa ambayo reli imekuwa na mchango mkubwa sana katika suala la usafiri. Sande Mjeda, Baba Levo na Godfrey Tumaini au Dudubaya Konki Master, ambao wote kwa pamoja wamezungumzia usafiri huu wa treni huku akimpongeza Rais Magufuli kwa kujenga reli mpya ya SGR.
Mimi mwenyewe nimetoka Dar es Salaam na Diamond, lakini mpaka sasa hivi naona kabisa kwamba maandalizi ni makubwa. Ndio maana unaona kuna watu wako barabarani, kwenye njia pembeni ya reli, kwenye stations mbalimbali wanasubiria kwa ajili ya kumpokea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo all in all ni kwamba nachoamini mapokezi yatakuwa ni makubwa sana kwa Kigoma mjini na show itakuwa ni kubwa sana.
Niseme kwamba nishukuru yani serikali yangu ya awamu ya tano kwa kusababisha watu wangu au ndugu zangu kutoka Kigoma nini wanaweza kusafiri kwenye chombo ambayo ina muonekano mzuri kwanza nje, ndani. Kwa hiyo serikali yangu ya awamu ya tano, shukrani sana kwa kusababisha watu wangu wanasafiri bie kabisa sasa hivi. Yeah.
Usafiri wa treni ni usafiri ambao ni wa uhakika, sio wa ajali ajali za ovyo ovyo kama labda magari, ushanielewa. Pili, vyakula vinapatikana ndani. Pili, uchoki, unaweza ukawa unatoka bewa hili ukaenda bewa jingine. Tukija swala la treni standard gauge, naamini watu wengi wataenda Mwanza, Kigoma kwa treni labda kwa 20,000, lakini kwa basi Kigoma 80,000 alafu Mwanza 50,000. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mipango ya mafisadi tu.
Katika hatua nyingine, Saidi Fella ambaye ni miongoni mwa viongozi wanaomsimamia mwanamuziki Diamond akagusia wazo la kutumia treni yetu ya Deluxe. Je, lilikuja vipi?
Hili wazo kusema kweli amelitoa mwenyewe Nasibu au Diamond, sababu tulikuwa tunafikiria labda twende na ndege au tukodi mabasi makubwa yale, lakini tukasema tukikodi mabasi tutakodi mangapi? Na sisi tulitegemea kwamba twende sisi wenyewe tunaenda watu 250, lakini vivyo kuna marafiki walioamua kutoka Dar es Salaam kuja hivi, na yeye alivyoleta wazo hilo tukasema sawa, maana tunajua treni inabeba watu wengi.
Standard gauge Mheshimiwa Rais anaijenga, nayo ikoje Fela? Tiririka.
Kikubwa nisingepanda treni hii nisingekuwa shahidi, lakini sasa hivi na mimi nitakuwa mtu muhubiri mzuri, sababu kwanza mimi ni diwani, lakini mbali na hapo tayari ni diwani anayetambulika au anayejulikana sana. Kwa hiyo la msingi nilivyoviona standard gauge hii ilivyofikia hatua yake, sababu tukikaa Dar es Salaam sisi tunaona yale yale yanayofanyika pale kuanzia station yani mpaka hapa labda Buguruni, ndio na kumbe maendeleo hayapo hivyo. Kwa hiyo unaona kazi kubwa, nimepita sehemu nyingi, lile tobo niko naona kwenye mapicha tu, na mimi nikaona post unaona, lakini nimeenda mimi mwenyewe kukanyaga na nimeona kwamba kuna andaki kubwa linaloweza kupita treni kwa chini, lile niliona sana South Africa.
Naam, mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, hapa unaposhuhudia ni Kigoma Station, mwisho wa reli.
Na haya ndio mapokezi ya Diamond Platnumz ambaye amepanda treni yetu ya Deluxe kutoka Dar es Salaam kuja hapa Kigoma mwisho wa reli. Na kama ambavyo unashuhudia, mamia ya wananchi wa mkoa huu wa Kigoma wamekuja kwa wingi sana mtazamaji, kuja kumshuhudia Diamond, lakini pia kuangalia namna ambavyo usafiri wetu wa nyumbani unavyothaminiwa, hasa usafiri wa Kigoma. Ukiitaja Kigoma umeitaja reli, ukiitaja reli unahitaja Kigoma. Ama kwa hakika upendo umedhihirika kwa wana Kigoma. Sasa hebu angalia mapokezi namna yalivyokuwa kwa upande wake Diamond Platnumz. Karibu mtazamaji.
Mtazamaji, Reli na Matukio kwa mara nyingine ikazungumza na mkurugenzi mkuu wa TRC kuhusu safari nzima, namna ilivyokuwa huko njiani hadi kufika hapa mkoani Kigoma mwisho wa reli.
Kwanza nimshukuru sana Diamond na timu yake yote ya Wasafi kwa kukubali kunini kwa kutuchagua kuwa watu ambao wangetumia usafiri wetu. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa hilo, kwa sababu kama unavyojua ni kwamba Diamond na timu yote ya Wasafi wana watu wengi sana wanaowafuatilia, zaidi ya vijana milioni 1 nao wanawafuatilia. Kwa hiyo wanapoona vijana kwamba anaweza kutumia usafiri kama huu, inaonyesha kwamba usafiri wa reli sio usafiri wa watu fulani fulani. Ni usafiri ni mzuri, na na imani kwamba hata wao wame appreciate sana kwa usafiri kwa safari tuliyokuwa nayo, tumefika kwa muda. Na jambo kubwa ambalo nafikiri katika safari yetu tuliweza kupata wakati wa kwenda kwenye uchorongaji wa mahandaki ambao Mheshimiwa Rais amewekeza pesa nyingi sana serikali ya awamu ya 5 ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, wamewekeza pesa nyingi sana. Na sisi kama institution ya serikali, kazi yetu ni kuonyesha wananchi kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya 5 ili waweze kujua kodi yao. Anapozungumzia Mheshimiwa Rais watu walipe kodi, kodi yao inaenda wapi. Kwa na hicho vile vile kwa Wasafi au kwa Diamond na timu yake yote kupita pale, najua kwamba imehabarisha Watanzania wengi sana kujua vitu ambavyo vinatokea ndani ya nchi yao. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana katika hili, na safari imeenda vizuri, na njiani kote kule najua nampokea mtoto wao, mtoto wa Kigoma. Sema mwisho wa reli, mwisho wa reli ndio hapa. Sasa unajua watu wanasema mwisho wa reli. Kwa ni mtoto wa mwisho wa reli. Na watu wengi sana nafikiri wamejitokeza kumpokea na kuazimisha naye katika miaka 10 yake.
Asante mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio. Umeona namna ambavyo mtazamaji wa Tanzania wanajivunia vya kwao. Usafiri wa treni ya Deluxe umekuwa ni gumzo, hata wasanii wakubwa wanaotumia usafiri huu. Tumetoka Dar es Salaam, Tumepita mikoa mbalimbali, hatimaye tumefika hapa Kigoma mwisho wa reli tukiwa na Diamond Platnumz. Mamia wa Tanzania kila kona wamejitokeza kumpokea, lakini wakipongeza shirika la reli Tanzania TRC kwa kukubali kumbeba Diamond Platnumz katika treni yetu ya Deluxe. Mtazamaji, hakika umefurahia kipindi chetu cha leo, lakini niseme kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea na ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mimi naitwa Beni Mwanantala. Hii ni Reli na Matukio. Asante na heri ya mwaka mpya wa mwaka 2020. Bye bye mtazamaji.